Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen.
Kichwa cha neno la leo tutakikuta katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Thème ya lelo tokuta yango na kati ya Matthieu 6 na molongo ya 35
Mathayo sura ya 6 chapitre 6 verset 33.
verse
Waliopaona tunasoma.
molongo ya
Biblia inasema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni
liloba Nzambe elobi boluka nano bolamu ya likolo.
na haki yake, eti nini? Eti mengine mtazidishiwa.
Mutazidishwa
Amen.
boluka nano bolamu ya likolo mpe ye akopesa bino mingi.
Hicho ndo kichwa cha leo. Sasa leo ni ufalme wa mbinguni.
Lelo eza mpona bokonzi ya lola.
Kichwa cha neno ufalme wa mbinguni.
Liloba eza mpona bokonzi ya likolo.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Matthieu 6 35.
Na nitawaomba muwe makini sana.
Nasengi bino bozala mayele.
Kuna vipande vingi vya kusoma, vingine sitavisoma sababu ni vingi.
Toza na mabongisi mingi mpe baverse mingi tokotanga, na kotikela bino bokotanga yango na ndako.
Nitawaachia, mtaenda kusomea nyumbani. Sasa kama kuna mtu anaweza kuwa sharp kuandika ili aende kusomea nyumbani.
Soki moto aza mbangu mpona kokoma yango mpona akende kotanga yango na ndako.
Amen. Hapa tunamaliza kusoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, chapitre 6 verset 36.
Soki totangi Matthieu 6
Lakini hapo ndo nimetoa kichwa cha neno kinasema ufalme wa mbinguni. Amen.
nde thème elobi bokonzi ya lola.
Tutakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu ufalme wa mbinguni.
Tokozala mingi ya kosolola mpona bokonzi ya lola.
Ufalme wa mbinguni ni jambo Yesu amefundisha sana sana katika mafundisho yake.
Bokonzi ya likolo eza Yesu ateyaki mingi na kati ya mateya na ye.
Ufalme wa mbinguni
Bokonzi ya lola
umekuwa swali Yesu ameulizwa mara nyingi.
eza mituna oyo Yesu atunaki ye mingi mpona bokonzi ya lola.
Ufalme wa mbinguni ni jambo Yesu amechukua na muda mkubwa kwa kulijibia.
Yesu azwaki heure mingi mpona kozongisa.
Amen. Ufalme wa mbinguni umeleta changamoto nyingi katika maisha ya Yesu Kristo kwa kuzungumza.
Ememaki makambo mingi mpona bomoi ya Yesu mpona kosolola.
Mara nyingi Yesu akifundisha hakufundisha habari za kufufuka.
Yesu alobaki te mpona kosekwa, ye moko abandaki kosekwisa.
Yesu alikuwa anafufua yeye mwenyewe. Yesu hakukuwa anafundisha deliverance.
Yesu abandaki kolakisa mpona kobikisa bato, ye moko abandaki kobikisa.
Alikuwa ana deliver watu yeye mwenyewe. Yesu hakukuwa anafundisha mambo ya kubarikiwa, yeye alikuwa anabariki yeye mwenyewe.
Yesu abandaki koteya te mpona bato bapambwama, ye moko abandaki kopambola.
Yesu hakufundisha mambo ya kufufuka kwa sababu yeye mwenyewe na yeye amefufuka. Mambo ya kumsalaba,
Yesu ateyaki mpona kosekwa, ye moko abandaki kosekwisa.
Yesu mwenyewe ndo amesulubiwa. Amen.
Mpona na ekulusu, ye moko nde akotaki na ekulusu.
Mafundisho yake mengi yalikuwa yanahusika na ufalme wa mbinguni.
Mateya na ye mingi ebandaki kolakisa mpona bokonzi ya lola.
Unaposoma Biblia utaona maswali mengi Yesu ameulizwa,
Soki otangi Bible okomona mituna mingi oyo babandaki kotuna Yesu ya minene.
makubwa makubwa. Utaona kama swali Nikodemo amemuuliza.
Okomona ndenge Nikodemo atunaki Yesu.
Kulikuwa swali ambapo Nikodemo ameuliza kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
Ezalaki motuna oyo Nikodemo atunaki ye mpona kobotama mbala mibale.
Nikodemo akamuuliza Yesu, nielezee vizuri, mimi mwanaume wa ndevu msomi, naweza kurudia mtumbo ya mama nikazaliwa tena?
Nikodemo atuni Yesu, yebisanga malamu, nga naza papa mobimba oyo naza na mandevu motangi, yo okoki kozonga na kati ya libumu ya mama na yo lisusu kobotama?
Amen. Hili ni moja ya swali limeleta changamoto kama vile tunavyolisoma kwenye Biblia.
Wana ezalaki motuna ya liboso ememaki likambo. Soki otangi yango na kati ya Bible,
Swali lingine limeleta changamoto katika maisha ya Yesu lilikuwa ni swali Yohana ameuliza.
mituna mosusu oyo ememaki baprobleme na kati ya bokonzi ya Yesu ezalaki mpona Jean Baptiste atunaki ye.
Ametabiri kwamba Yesu atakuja,
Yohana alobaki Yesu akoya, ye mpe abatisi Yesu.
yeye mwenyewe akambatiza, lakini akatuma tena, niulizie,
Mpe atindi batindami, botuna ye, ye nde oyo tozozela.
ni wewe Mesia? Amen.
Amen.
Umeshaona mtu anabatiza mtu anashindwa kumuuliza jina yake.
Yo si omoni mutu oyo apesi mutu libatisi akoki kotuna ya kombo te.
Kabla ya kubatizwa mtu unajua na jina lake na unamuuliza unaitwa nani?
Avant opesa mutu libatisi, il faut otuna kombo na yo nani.
Swali lingine limeleta changamoto lilikuwa ni swali wameuliza Yesu
Motuna mosusu oyo ememaki ngambo mpona mikolo ya suka.
kuhusu siku za mwisho. Yesu amemuuliza mwisho wa dunia, mwisho wa ulimwengu ni lini?
Batuni Yesu jour nini mokili ekosila.
Hili limekuwa swali kubwa kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa hana jibu.
Wana ezalaki motuna makasi. Yesu ye moko azalaki na réponse te.
Akawaambia, msiniulize maswali ya siku za mwisho, mimi sijui, wamalaika mbinguni hawajui, anayejua ni huyu mmoja tu,
Ayebisi bango kotuna ngai mikolo ya suka te, mpo ngai nayebi te, baangelu na lola bayebi te, oyo ayebi eza kaka moko,
ni Mungu tu, Baba.
Nzambe ye moko, papa na ngai ye moko.
Maana yake hawakupata jibu
Bango bazwaki eyano te.
kulingana na swali. Wao walikuwa wanataka waseme ni wasikie ni saa 6, saa 7 au ni nyuma ya mwaka mmoja miwili.
Kolanda mituna oyo babandaki kotuna Yesu, bayeba soki kozala 12 heures ou bien 14 heures ou bien butu ou bien na tongo.
Amen.
Amen.
Hii ilikuwa ni swali ambayo halikuwa rahisi katika maisha ya Yesu.
Wana ezalaki motuna oyo ezalaki pete te.
Lakini kuna swali lingine limeleta changamoto katika safari ya Yesu, ni kama swali Petro amemuuliza.
Sikoyo motuna oyo
Petro ameuliza Yesu, nayo imekuwa kama changamoto kidogo.
Pierre atunaki Yesu ekomaki mbilinga mbilinga.
Akasema tuambizane ukweli kama wanaume, sisi tumeacha familia,
Toyebisa bosolo, biso totiki mabota na biso, totiki bandako, totiki makambo nyonso ya famille ya kosalisa libota, totiki babwato na biso ya
kaacha manyumba, ikipemaza mnyumba, tukaacha vyombo vya kuvua samaki, biashara zetu zikasimama.
mombongo na biso nyonso etelemi.
Utatulipa nini kwa kweli?
Okofuta biso nini na bosolo?
Tumerogwa,
Baloki biso.
faida yetu iko wapi?
Sikoyo oyo
Basi Mungu asifiwe. Yesu hii ameijibia tena vizuri, na mwenye kuuliza swali akalizika na jibu.
batuni ye baprofit na biso eza wapi, mpe ere Yesu apesaki bango réponse, bayokaki esengo.
Amen. Akamwambia
Ayebisi bango
kwa kweli wote,
ya bosolo, mutu nyonso
kwa mwenye atapenda kusoma hii iko katika kitabu cha Mathayo 19.
soki mutu akotanga eza na Matthieu 19, Matthieu 19
Mathayo 19 27 verset 28, 27 à 28.
28, 27 ya 28.
27 à 28. Akamjibu, kweli wowote ameacha mke
Oyo mutu nyonso atiki mwasi na ye,
au akawacha dada yake au mama yake,
ou bien kotika mama na ye, ou bien sœur na ye,
wowote amenifuata, hivyo vitu atavirudishiwa mara 100.
oyo nyonso alandi ngai bakozongisela ye biloko na ye mbala
Amen. Akasema na zaidi ya hayo yote atapewa na ufalme wa milele.
70,
Amen.
akozwa mpe bokonzi ya lola.
Petro kama mfanyabiashara
Polo lokola azalaki moteki,
akajifikiria biashara gani na yeye angefanya, akapata faida za mara 100.
sikoyo Pierre akanisaki akozwa mbala 100 fois
Kikawaida biashara hivyo haipo.
na kati ya koteka, azwaka ba profit wana te, me lelo alingi azwa mingi koleka oyo abandaki kozwa kala.
Akafurahi sana. Amen.
Asepelaki.
Petro akafurahi. Lakini
Petro asepelaki.
swali lingine ndio hili sasa la ufalme wa mbinguni.
Motuna mosusu eza oyo
Yesu amesema tafuteni ufalme wa mbinguni,
Yesu alobi boluka bokonzi ya lola.
eti vingine vyote vyote mnavyovijua mtaviongezewa.
Na nyonso oyo bino boyebi bakobakisela bino.
Sasa mtaikwambia hivyo na wewe unaanza kujifikiria ni utafute wapi?
Soki moto ayebisi yo bongo, okomituna naluka bokonzi ya Nzambe wapi?
Kule centrum, kulia au kushoto, chini au juu?
Na droite ou bien na gauche, likolo bien na se.
Amen.
Amen.
Ni utafute wapi huo ufalme wa mbinguni?
Nakoluka bokonzi ya lola wapi?
Uko wapi?
Bokonzi ya Nzambe eza wapi?
So mtu anaweza kuwa anahitaji vitu vingi, lakini solution inapatikana ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni.
Mpona moto akoki koluka biloko ebele, mais Yesu ayebisi bango avant ozwa biloko nyonso, ifo oluka bokonzi ya Nzambe.
Sasa kila mtu anataka atafute ufalme wa mbinguni ili apate vile vingine.
Mutu na mutu azoluka azwa bokonzi ya Nzambe nde azwa biloko mosusu oyo Nzambe akopia ye.
Nafikiri hii ndio imesababisha hii swali kawa swali ngumu.
Nde eloko etindaki mutuna oyo ekomi mbilinga mbilinga.
Ndio wakaanza kumuuliza Yesu.
Nde babandaki kotuna Yesu.
Tusome katika kitabu cha Luka
Il faut totanga na Luc
17,
17,
Luka 17
Luc 17,
mstari wa 20, 20, mstari wa 20, verse 20, 20 jiska 21.
otangi na 20, 20 ti 21.
Biblia inasema
Bible elobi
katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20.
na Luc 17,
Yesu anajibu swali ameulizwa.
Yesu azongisi mutuna oyo batunaki ye.
Alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ere Bafarisie batunaki Yesu mpona bokonzi ya lola ekoya jour nini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa mbingu wa Mungu hauji kwa kuchunguza.
Ayebisaki bango bokonzi ya Nzambe eyakaka mpona
Amen. Sio kwa kuchunguza chunguza kama mtu anavyochunguza kiti kenye hakiko hapa, simu iko wapi?
kotalatala. Eza lokola moto azotala eloko oyo eza awa te, eloko oyo eza wapi.
Hapana. 21 panasema 21, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Na 21, ou bien moto akoki koloba bokonzi ya Nzambe eza wana ou bien eza awa te. Tala bokonzi ya Nzambe eza na kati na bino.
Amen.
Amen.
Luka chapitre 17
17, 20, 20, 21.
sura ya 17 mstari wa 20 a 21. Sasa Yesu akawaambia ufalme wa mbinguni sio kitu mnachunguza chunguza mnatafuta kwenye kiko, hapana.
Yesu ayebisi bango bokonzi ya lola eza eloko oyo bozolukaluka te.
Akawaambia ufalme wa mbinguni umeshakuwa ndani yenu,
Bokonzi ya Nzambe ekomi na kati na bino,
mnaishi nao.
bozovanda na elongo na yango.
Yesu amemaanisha kwamba
Yesu alakisi bango eza biloko, eloko ya molimo.
ni kitu cha kiroho, sio kitu mtu ataenda guse au useme
Eza eloko oyo moto akoki kosimba te, ou bien eza kote ya Skellefteå, ou bien eza province ya nord, ou bien province ya veste.
iko mu este ya Skellefteå, iko mu province ya Noro. Hapana, ufalme wa mbinguni uko ndani yenu.
Bokonzi ya lola eza na kati na biso.
Amen. Unasikia wenye wamelisikia hili neno ya ufalme wa mbinguni
Oyoki oyo bayokaki liloba oyo bokonzi ya Nzambe bakumisaki Nzambe.
limewashitua. Amen.
Amen.
Lakini na Yesu akawa naye ameonyesha kwamba ni jambo la muhimu sana, kwa sababu alipomaliza kubatizwa alienda kujaribiwa, fanya na mafungo.
Yesu mpe alakisaki bango eza eloko oyo ya malonga. Era asilisi libatisi, ake komekama, asali ba jeûne.
Baada ya mafungo ndo akajaribiwa, akaanza kufundisha.
Après kosala jeûne nde aye komekama. Pe aye après komekama nde abandi koteya.
Amen. Alipoanza kufundisha, kama vile tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 4,
Ere abandaki koteya, totangi yango na Matthieu 4,
Mathayo sura 4 mstari wa 17, Mathayo sura 4 mstari wa 17, Biblia inasema
obandi na 17, Matthieu 4, otangi na 17.
tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Depuis wana Yesu abandaki koteya.
Akaanza kuhubiri na kusema, tubuni,
Yesu abandi koteya pe koloba, botubela pona
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
bokonzi ya lola ekomi penepene.
Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe ameonyesha kwamba tangia aanze mahubiri yake, huu ufalme wa mbinguni umekuwa katika maongezi yake ya mwanzo.
Yesu alakisaki depuis abandi mateya na ye, Ye alobi bokonzi ya Nzambe ebandaki na mateya na ye ya liboso.
Sema mtubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen.
Botubela mpona bokonzi ya Nzambe ekomi pembeni.
Hapo hapo katika kitabu cha Mathayo tusome sura ya 10, Mathayo sura ya 10, uone jinsi panasema.
Otangi lisusu na Matthieu 10, okomona ndenge elobi.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 7
Matthieu 10 7 elobi:
panasema, na katika kuenenda kwenu
na kati ya kokende na bino,
nyinyi wahubiri, hubirini mukisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
bino bateyi boteya, boloba bokonzi ya Nzambe ekomi penepene.
Amen.
Amen.
Na nyinyi wahubiri mnapoenda kuhubiri, mwende mkisema hii neno,
Bino mpe bateyi, ele bozokende koteya, bokende boloba boye:
ufalme wa mbinguni umekaribia.
bokonzi ya Nzambe ekomi pembeni yo.
Kulingana na jinsi neno linajirudia mara nyingi,
Kolandana na ndenge liloba ezozonga mbala na mbala,
linaleta point d'interrogation.
ekomi il faut kotia yango point interrogation.
Mtu anajifikiria hili neno linarudia mara nyingi.
Moto akomi komituna mpona nini liloba oyo ezongi mbala na mbala.
Amen.
Amen.
Na wahubiri nao tena wanaanza kujifikiria, tutalihubirije huu ufalme wa mbinguni?
Mpe bateyi bakomi komituna: tokoteya liloba oyo ndenge nini?
Tuhubiri kivipi?
Bokonzi ya Nzambe tokoteya ndenge nini?
Tuanzie wapi?
Tobandela wapi?
Tuseme nini kuhusu ufalme wa mbinguni?
Toloba nini mpona kolanda bokonzi ya Nzambe?
Amen.
Amen.
Cha kushangaza, Mathayo 24:24,
Ya kokamwa na kati ya Matthieu 24,
Mathayo 24 ile sura ya 14
Matthieu 24 na 14 elobi,
panasema tena habari, Mathayo 24 sura ya 14
Matthieu 24 14
panasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
elobi sango malamu ekoteyama mokili mobimba.
Hii habari ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote,
Oyo sango ya bokonzi ya Nzambe ekoteyama mokili mobimba,
eti kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
ekozala litatoli na bapakano, bato nyonso.
eti hapo ndipo ule mwisho utakuja.
Nde wana soki sango esi ekei na bato nyonso, nde bokonzi ya Nzambe ekoya.
Amen.
Amen.
Kumbe sasa habari ya ufalme wa mbinguni ni nzito.
Nde yango wana elobi bokonzi ya Nzambe eza kilo.
Kuna sheria kwamba wahubiri wanapaswa kuihubiri,
Paza droit oyo ya koloba bateyi fo bateya.
na asipotafuta huu ufalme anaweza akapoteza vitu vingine,
Mpe soki oluki bokonzi wana te, akoki kobungisa biloko mosusu.
lakini mwenye atatafuta ufalme kwanza na haki yake, vitu vingine navyo vitamfuata.
Me oyo akoluka bokonzi oyo na bolamu na yango, biloko nyonso ekolanda ye.
Na hii habari isipohubiriwa ulimwengu mzima wote,
Mpe sango oyo soki eteyami mokili mobimba te,
itakawiza ule mwisho wa dunia.
ekotinda suka mokili eumela.
Lakini hii habari ikishafika ulimwengu wote,
Me soki sango oyo esi ekei mokili mobimba,
ile nyakati imeulizwa ni lini mwisho wa dunia,
ntango wana batunaki jour ya mokolo ya suka ekozala jour nini, nde soki sango ekei kote nyonso, nde mokili elingi esila.
basi itakuwa ni wakati wa mwisho wa dunia. Amen.
Amen.
Sasa ufalme wa mbinguni,
Sikoyo bokonzi ya Nzambe,
kuna ufalme wa mbinguni
paza bokonzi ya lola
na kuna mfalme wa mbinguni.
mpe paza roi ya lola.
Mfalme wa mbinguni ni Bwana,
Oyo aza kumu ya likolo eza Nzambe.
lakini mfalme wa mbinguni
Me kumu ya likolo
anaangalia nchi nyingine,
azotala bapei mosusu,
anaona kwamba hii dunia nayo
amoni mokili oyo,
na watu wa hii dunia ni vizuri wawe watu wake,
bato mpe ya mokili oyo eza malamu bazala bato na ye,
ni vizuri nao wahesabiliwe katika ufalme wake.
eza malamu bango mpe batangama na kati ya bokonzi na ye.
Mtanisamehe kidogo
Bokolimbisanga moke,
niseme hivi,
naloba boye:
katika historia ya Afrika
na kati ya histoire ya Afrika,
wenye wameisoma utaona kwamba mfalme
baoyo batangaki, okomona kumu
Wafalme walikuwa wanatafuta kupanua nchi
Okomona ba chef coutumier babandaki kolinga kosala mboka ezala monene mpe balingi bazwa mboka mosusu ezala ya bango.
na kutafuta kwenda kutawala nchi nyingine. Na hata leo nchi zenye zingaliki na wafalme
Ti lelo bamboka oyo eza nano na ba chef coutumier,
zingaliki zina nchi zingine zinatawala.
baza na ba pays mosusu oyo mpe ezorégner ndenge wana.
Hata mimi sikuwa najua
Nga mpe na bandaki koyeba te,
kwamba Canada ingaliki chini ya ufalme wa Elizabeth.
nayebaki te soki Canada eza nano na se ya loboko ya Elizabeth.
Sikuwa najua, lakini mpaka leo ingaliki hivyo. Kilichonishangaza,
Eloko ekamwisaki nga,
wakati mambo ya ufalme yameisha, kukaanza mambo ya urais.
ere makambo ya bokonzi ya bakumu esili, ekomi ere ya baprésident,
Maana yake mambo ya ukoloni yalikuwa yameisha.
nde eza oyo bakolonizaki ebandi kosila.
Nikajua na France hakuna mfalme kwa leo,
Eye na France paza roi te,
lakini France ingaliki na kolonize Madagascar.
mais France mais ezokolonize Madagascar.
Mpaka leo kuna ile zingine France ndo ziko chini ya France,
Nde lelo ba pays mosusu eza na se ya France.
lakini si kitu tunazoea kusikia hivyo.
Mais eza eloko oyo toyokaka mingi te, wana eza makambo ya kala.
Hayo yalikuwa ni mambo ya wafalme. Sasa mfalme wa mbinguni
Sikoyo mokonzi ya lola
naye anatuandalia mfalme wa kututawala hapa,
ye mpe azotala nani oyo mokonzi nini akorégner na kati na biso,
na mfalme huyu ndo atasababisha kuwe ufalme wa mbinguni wa Mungu,
mokonzi oyo akokonza biso. Sikoyo mokonzi wana nde akosala mpona bokonzi ya lola ya Nzambe ezwa kilo.
kwa sababu hawezi kusema ufalme bila vitu vinavyofanya ufalme uitwe ufalme.
Okoki koloba bokonzi sa biloko oyo etindaka babenga yango bokonzi ezala.
Kuna vitu vinapaswa kuwepo ili ufalme uitwe ufalme.
Il faut pazala babiloko oyo elakisaka bato mpona babenga yo oza kumu.
Na kitu cha kwanza ambacho hakiwezi kukosekana ni mfalme.
Eloko oyo ekoki kozanga te eza mokonzi.
Ni lazima mfalme apatikane,
Il faut mokonzi azala.
na huo mfalme ni lazima kuwe na mahala atatawala.
Mpe mokonzi wana il faut pazala place oyo ya korégner.
Cha tatu ni lazima huo mfalme awe na watu wenye anatawala.
Ya misato, il faut roi wana azala na bato oyo akokonza bango.
Cha nne, mfalme na ufalme wake wanakuwa na sheria,
Ya mine, roi il faut azala na mibeko.
lazima vikuwepo,
Il faut mibeko ezala.
na lazima ndani ya ufalme kuwe mila na desturi za ule ufalme.
Il faut na kati ya bokonzi wana pazala ba critères ya ndenge na ndenge.
Amen. Basi tusome kitabu cha
Toke na Esaïe,
Isaya 9,
Esaïe 9,
saa 9 mstari wa 6.
Esaïe 9, 6.
Isaya
Esaïe
9 mstari wa 6 mpaka 7.
9, 6, 7.
Panasema hivi, Isaya 9 mstari wa 6 na 7 panasema, maana kwa ajili yetu
Elobi boye: mpo na biso
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
mwana abotami, topesami mwana mobali.
Amen.
Amen.
Na uweza wa kifalme
Bokonzi ya
utakuwa begani mwake,
bakonzi, bokonzi nyonso ekozala na mapeka na ye.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ye mpe akobengama nkombo na ye Mokambi ya malamu,
Mungu mwenye nguvu,
Nzambe aza na makasi,
Baba wa milele,
Tata ya libela na libela,
tena mfalme wa amani.
Mokonzi ya bolamu ya kimia.
Amen.
Amen.
7 panasema maongeo ya enzi yake Na amani
Elobi Na place wana mpe na kimia oyo place ye akozala
hayatakuwa na mwisho kamwe
ekoki kozala na suka te.
katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake,
Na kati ya kiti oyo ya Davide na bokonzi na ye,
kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele.
korégner mpe kolakisa bosolo na ye lelo mpe na libela.
Eti wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo
Zuwa ya Nkolo ya bakolo nde ekosala yango.
utakaotenda hayo. Amen.
Amen.
Manake kuna mtoto amezaliwa, na huyu mtoto amezaliwa ni mfalme na ni Yesu Kristo,
Nde elakisi paza mwana oyo abotami. Mwana oyo abotami aza roi des rois, eza Yesu Kristo.
na huyu ndo atakuwa na utawala na nguvu za Baba wa mbinguni
Ye nde akozala na bokonzi nyonso na makasi oyo ya Nzambe ya likolo
ndo zitakuwa nguvu zake. Amen.
nde ekozala makasi oyo ye akotambola na yango.
Basi mfalme ni Yesu Kristo.
Aleluya. Sikoyo mokonzi na biso aza Yesu Kristo.
Mwajuma tukimwambia asimame leo hakosage tangazo.
Mwajuma soki tolobi atelema, azangaka likambo ya koyebisa biso te.
Mzee anaweza kukosa tangazo, lakini Mwajuma hakosi tangazo.
Papa akoki kozanga oyo communication, mais Mwajuma akopesa biso communication.
Mwajuma hata papa kama hakukuja, akisema Mwajuma utoe hili tangazo, anakuwa na tangazo la kwanza.
Soki balobi Mwajuma apesa biso communication, akopesa ya liboso.
Mwajuma ni lipi? Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Mwajuma
Hilo linakuwa kila siku.
communication ya liboso alobi Yesu aza mokonzi.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Amen.
Mwajuma alobi communication ya liboso, Yesu aza mokonzi.
Ufalme ni wa Yesu Kristo. Amen.
Bokonzi eza Yesu Kristo.
Sasa nchi atatawala Yesu, hii ni nchi yake,
Sikoyo mokili oyo Yesu akorégner eza ya ye.
na sheria inapatikana katika kitabu cha Mathayo 19.
Mibeko okotanga yango na Matthieu 19.
Mathayo 19 mstari wa 17.
Matthieu 19 na molongo ya 17.
Mathayo 19 mstari wa 17 panasema, amwambia,
Alobi:
kwani kuniuliza habari ya wema?
mpo na nini kotuna nga bolamu ya
Aliye mwema ni mmoja,
oyo aza moto malamu aza kaka moko?
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Mais soki olingi okɔta na bokonzi ya lola,
zishike amri.
soki olingi okɔta na bokonzi ya lola, simba mibeko ya Nzambe.
Amen. Amri iko katika Biblia.
Mibeko eza na kati ya Bible.
Naye akamuuliza akamwambia, zipi?
Ye ayebi, azongisi,
Hapo 18.
Aha, atuni na 18
Zipi sheria zipi?
ya wapi?
Zipi amri?
Mibeko ya ndenge nini?
Yesu akasema,
Yebisanga mibeko wana.
akashuka hapo chini akamwambia ni hizi:
Yesu akiti na se, ayebisi ye yango, mibeko yango oyo: tosa papa na yo, koboma te, kosala ekobo te, koyiba te, kosala lokuta te.
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. 19, waheshimu baba yako na mama,
19, tosa papa na yo na mama na yo,
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
linga voisin na yo lokola ndenge omilingaka.
Amen.
Amen.
Hizi ni sheria, wowote anataka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, hizi haziwezi kukosa.
Nde mibeko ya mutu nyonso oyo alingi akɔta na lola, il faut atosa mibeko oyo.
Amen.
Amen.
Basi kutakuwa ndani ya huo ufalme kutakuwa na tabia, mila na desturi zinapatikana katika kitabu cha Wafalme.
Sikoyo na kati ya bokonzi wana pakozala na bizaleli mpe na coutume. Okotanga yango na Roi,
Kitabu cha Wafilipi.
okotanga nango na Philippiens,
Wafilipi sura ya 3.
Philippiens 3,
Wafilipi sura ya 3
Philippiens 3
mstari wa 20.
Na 20, 3 20.
Through 20. Biblia inasema kuhusu mila na desturi, panasema kwa maana sisi
Biblia elobi mpo na biso,
wenyeji wetu uko mbinguni,
place na biso eza na lola,
kutoka huko tena
Mpe kobima kouta kuna,
tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
tozotalela mokonzi na biso Yesu Kristu.
Amen.
Amen.
Maana yake tuko hapa lakini
Me toza awa na mokili,
sisi ni wenyeji wetu huko mbinguni.
place na biso eza na likolo,
Tuna mila zetu huko kwetu.
mpe kuna toza na culture na biso.
Na kokote mtu anaenda mila zake anaenda nazo.
Mutu nyonso esika akendaka, akendaka na coutume na bango.
Ndio maana ugali unasongwa Sweden. Amen.
Yango wana tozobundabunda na kati ya Sweden.
Kwa sababu kuna watu wana nationalite ambayo sio za Sweden.
Baza bato oyo baza na nationalité eza ya Sweden te.
Kungekuwa hapa kuna Waswidi tu, hakuna ugali ungesongwa hapa.
Soki bazalaki awa kaka Baswidi, ata fufu tolingaki tolia te.
Amen. Hakuna sombe ingepikwa mwa hii nchi ya Sweden.
Soki ezalaki kaka Baswidi, ata pondu elingaki elambama awa te.
Lakini wenyeji wa nchi nyingine
Me bato oyo bauti na bamboka mosusu, ndenge bavandi na Sweden,
wakiwa hapa Sweden, ugali na sombe vinaliwa katika jina la Yesu Sweden.
fufu na pondu ezoliama na nkombo na Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio maana wageni wa kutoka nchi nyingine huko mbinguni,
Yango wana bapaya oyo bauti na lola,
tukiwa hapa tunaomba, tunakesha, wengine wanalala.
soki toza awa tozobondela, bato mosusu balali.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunamtukuza Mungu, wengine hawamtukuzi.
Yango wana tozokumisa Nzambe, bamosusu bazokumisa ye te.
Lakini hii tabia ya sifa na ya nyimbo za sifa na maabudu ni tabia ya mbinguni.
Me bizaleli oyo ya louange, adoration, eza bizaleli ya lola, eza ya mokili te.
Hii sio tabia ya hapa duniani. Kuna watu tunaishi hapa hatuko wa hii nchi.
Baza bato bazovanda na mokili, baza ya mokili te.
Ndio maana tuko tofauti.
Yango wana toza différent.
Wakati wengine wanalala, sisi tunakesha.
Ere bato mosusu balali, biso toza na biso misonga.
Wakati wengine hawasome Biblia, sisi tunaisoma.
Bamosusu bazotanga Bible te, biso tozotanga.
Amen. Kwa sababu hatuko wa hii nchi.
Mpona toza bato ya mokili te.
Amen.
Amen.
Hiyo ndo tabia ya ufalme wa mbinguni.
Wana nde bizaleli ya lola.
Na tabia hiyo ya ufalme wa mbinguni lazima ionekane katika ukoloni wa mbinguni.
Bizaleli wana ya lola ifo emonana na bokonzi ya likolo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wataalamu wa lugha wanasema kwamba sisi lugha zetu za Afrika ni lugha tamu dunia nzima.
Bato oyo batalaka makambo ya ba monoko balobi,
Amen. Kwa sababu tunapoziongea lugha zetu za Afrika
biso tolobaka monoko ya kitoko na Afrika. Ere tozosola minoko na biso ya Afrika, ezalaka na goût moko boye,
zina utamu fulani, zina hadithi
eza na ba histoire,
ya na zina methali
eza na ba masese,
na tu vitu twingine twingine, unakuta lugha inakuwa tamu zaidi.
na ba biloko mingi mingi ekomi elengi na monoko.
Lakini nilipojifunza kuhusu ufalme wa mbinguni,
Ere na ye kotala koyekola mpona bokonzi ya Nzambe,
nimeona kwamba na lugha Yesu alikuwa anaongea naye ilikuwa lugha tamu.
na ye komona monoko oyo Yesu abandaki kosolola eza kitoko.
Bwana, kwa nini unazungumza kwa mifano kila mara kundi la watu likiwako?
Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao wengine huambiwa kwa mifano, ili watazame wasiweze kuona na wasikie pasipo kufahamu.
Kwa sababu hii swali naye alikuwa ameijibia kwenye hadithi wakati mwingine.
Mpo ba mituna oyo abandaki koloba ere moko na kati ya masese.
Kwa mfano tusome kitabu cha Mathayo 18 uone.
Exemple etanga Matthieu 18 otala.
Mathayo 18
Matthieu 18,
pale kwenye mstari wa 3 na wa 4.
Matthieu 18 3 4
Mathayo 18 verse 3 na 4 panasema, akasema, amini nawaambia,
alobi, ndima nayebisa bino,
msipoongoka na kuwa kama mtoto,
soki bobongwami te, bozala lokola mwana moke.
manake anaingiza na mifano,
Yesu akomi koloba na masese,
mkawa kama mtoto, vitoto, hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
bozala lokola bana mike, bokokota te na kati ya bokonzi ya lola.
Amen.
Amen.
Mstari wa 4 panasema, basi yoyote ajinyenyekeshaye mwenyewe
4 elobi, kasi oyo nyonso akitaka ye moko amikitisi lokola mwana moke, ye mpe abandaki kolakisa na ba exemple,
kama mtoto huyu, alikuwa anaonyesha na mfano, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Ye nde aza mokonzi na kati ya bokonzi ya lola.
Amen.
Amen.
Unajua, unapouliza swali wewe unaona kwamba ni ngumu, unahitaji jibu.
Oyebi ere ozotuna mituna, yo omonaka eza mpasi mpona kozongisa réponse.
Mwenye kukujibia akikujibu na mfano
Mutu oyo akopesa yo réponse mpe na exemple
ni dalili ya kukuonyesha kwamba alichokiongea yeye anajiamini
ezolakisa oyo ye asololi, azondimela yango mpe alingi yo oyeba yango malamu
na anataka wewe uelewe vizuri zaidi kwa kupitia mfano.
mpona kolandana na baexemple.
Ndio Yesu akapana mfano ili waelewe
Yango wana Yesu apesaki baexemple mpona bato bayeba
huu ufalme wa mbinguni tunaozungumza.
bokonzi ya lola oyo tozosolola.
Asiyeweza kujishusha
Oyo azokoka komikitisa te,
akajifanya kama mtoto
komisala lokola mwana moke,
kuingia hapana.
kokota ekozala pasi.
Amen.
Amen.
Nafikiri mumeelewa.
Nakanisi boyoki.
Kuna wakati tunasema tunataka kukutana na Yesu.
Ere moko tolobaka tolingi tokutana na Yesu, me kokutana na Yesu, soki okutani na Yesu
Lakini msemo wa Yesu, mkikutana na Yesu unakuwa unajifikiria kwamba mtaweza kuelewana mkiongea.
okoki kokanisa eske bokoyokana soki bosololi na Yesu.
Kuna mwalimu tulikuwa naye alikuwa anatuambia
Tozalaki na mwalimu moko abandaki, maître moko abandaki koyebisa biso,
kama unachaguliwa kuwa ambassadeur au ministre,
soki baponi yo kozala ministre ou ambassadeur,
kuko formation unapewa.
baza bainformation bapesaka yo,
Au kama ambassadeur au ministre anakupatia rendezvous mu bureau yake,
ou bien ministre ou bien ambassadeur apesi yo rendez-vous na bureau na ye,
kuna formation wanakupatia ya kuonana nao.
baza baformation moko bapesi yo mpona ndenge okokutana na ye.
Wanakufundisha kuongea,
Bayebisi yo, bakolakisa yo ndenge ya kosolola, balakisi yo ndenge okovanda,
wanakufundisha kukaa, hata kusalimiana. Kuna jinsi wanasalimiana,
na ndenge ya kopesa maboko, baza na ndenge na bango.
sio hivi vingine sisi tunasalimiana
Eza lokola biso ndenge topesanaka mbote te, ndenge nini, oza ndenge nini.
habari sijui nini. Hata kusimama kuna jinsi walikuwa wanasema unasimama unasalimia mtu mwenye heshima, hivi mnaenda habari.
Ata kotelema, il faut balakisi yo ndenge ya kotelema, mpe bino bokendaka kaka oyambi mutu olobi mbote.
Mimi nataka ujipe picha kwamba umeonana na Yesu
Ngai nalingi ozwa foto lokola okutani na Yesu
na usikie maongezi anayoongea kuhusu ufalme wa mbinguni,
mpe oyoka masolo oyo azosolola mpona bokonzi ya lola,
ili na wewe uweze kuuelewa huu ufalme wa mbinguni.
mpe yo oyeba bokonzi wana ya lola.
Akasema huu ufalme wa mbinguni, asiyejishusha
Alobi bokonzi oyo ya lola, oyo akoki komikitisa te,
akajifanya kama huu mtoto mkubwa, ni mkubwa lakini ajifanye kama huu mtoto mdogo,
amisala lokola mwana moke, akoki kokota te.
hawezi kuingia. Amen.
Amen.
Yesu ndo aika naongea.
Yesu nde abandaki kosolola.
Usipoze kama umeshaonana na yeye na aika naongea na wewe kuhusu ufalme wa mbinguni.
Omitia lokola yo ozosolola na Yesu mpo na bokonzi ya lola.
Tusome Mathayo hapo hapo 18,
Totanga kama Matthieu 18,
tushuke kwenye mstari wa 23.
tokita na 23.
Panasema hivi,
Palobi boye,
Mathayo 18 mstari wa 23 panasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana.
Matthieu 18 23,
Haona analeta mfano Yesu tena.
bokonzi ya
Umefanana
lola eza ndakisa lokola
na mfalme mmoja
na mokonzi moko
aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wale.
alingaki asala ba contrôle na bato na ye ya misala.
Sasa hii itakuwa ndefu, ngoja tufanye hivi.
Wana ekozala molai.
Wewe umeshapasikia, mimi nitaenda kupaelezea kwa ufupi, utasomea nyumbani
Yo si oyoki place wana, yo kotanga yango na ndako mpona totala temps.
ili tuokoe muda. Mathayo 18 mstari wa 23 mpaka 35.
Matthieu 17 23 ti 35.
Biblia inasema huu ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mtu alikuwa anataka kufanya biashara.
Bible elobi bokonzi ya lola eza lokola motu oyo alingaki asala contrôle,
No, mmoja aliyetaka kufanya hesabu na mtumwa wake. Amen.
oyo alingaki asala bacalculs na mosali na ye.
Akampa deni na ile deni akashindwa kuilipa.
Apesaki ye nyongo mpe akokaki kofuta yango te.
Aliposhindwa kuilipa, basi kwa sababu alikuwa ameshindwa kuilipa, akaomba msamaha, akasamehewa.
Lokola abandaki kokoka kofuta yango te, asengaki bolimbisi mpe balimbisi ye.
Lakini ijapokuwa wamemsamehe, naye
Me ye balimbisaki ye mpo na ye mpe azalaki na nyongo ya mingi.
anadai mtu mwingine.
Ye azofutisa moto oyo aza na nyongo ya moke.
Akakutana naye na mwenye anadai,
Ye akutani na motu oyo mpe aza na nyongo na ye, ye mpe asengi bolimbisi.
na yeye akamwambia nisamehe, lakini naye akakataa kumsamehe, akasahau kwamba na yeye amesamehewa.
Me ye aboyi kolimbisa motu oyo. Ye abosani ye balimbisi ye.
Akamshika, mwambia hutoki hapa, pesa zangu lazima ulilipe.
Azwi motu ya nyongo na ye, alobi okobima awa, futa kaka.
Basi jamaa akajipiga piga, akamlipa pesa zake, lakini ameshamfanya vibaya.
Papa wana amibeti-beti, afuti nyongo na ye, me asi asali ye mabe.
Akarudia kwa ule mfalme, watu wakamwambia, unajua huyu amekutana na mtu anamdai, akamwomba msamaha, hakumsamehe.
Azongi na mokonzi wana. Bato bayebisi mokonzi wana, tokutani motu oyo azofutisa motu, basengi ye bolimbisi, aboyi kolimbisa ye.
Mfalme alipovisikia akamwambia, we, mbona mimi nimekusamehe?
Roi ele ayoki ndenge wana, alobi yo, ngai nalimbisaki yo, mpo nani yo olimbisaki te?
Kwa sababu wewe hukusamehe. Akamwambia watu, mpeleke mumweke pale, mupige mpaka na yeye alipe.
Ayebisi bato, bozwa ye, botia ye na kasho, bobeta ye, ye il faut ye mpe afuta nyongo na nga.
Amen. So mstari wa 35 ndo
Soki otangi na 35 elobi,
panasema ku 35, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
tala na 35, kaka ndenge wana papa na ngai ya likolo akosala bino soki bolimbisi te na kati ya mitema na bino, soki olimbisi ndeko na yo te.
Huyu ni ufalme wa mbinguni.
Wana nde bokonzi ya lola.
Sasa kwa kuenda haraka tutaona mfano mwingine amewapatia kuhusu ufalme wa mbinguni.
Na kokima mbango, okomona ndenge apesi bango.
Katika nauelewa mfano wa Yesu Kristo.
Ozoyoka ele moto amonaki yango,
Ona alilificha,
abombi yango,
akalificha. Amen.
abombi yango
Na kwa furaha nyingi yake akaenda akauza alivyo navyo vyote,
mpe na esengo mingi, mpe akei, ake koteka biloko oyo nyonso azalaki na yango,
akalinunua shamba lile.
mpe ake kosomba elanga wana.
Amen. Eti huu ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu
Bokonzi ya lola eza lokola mutu abandaki kotambola,
alikuwa anatembea, akafanya hivyo, akaona hii parcelle
aye komona place wana, amoni parcelle wana eza na ba or.
iko na maoro. Amen.
Amen.
Kuiona yeye akafunika ile shamba watu wengine wasione,
Ele amoni yango, afiniki ba or wana, bato mosusu bamona yango te.
na akaenda akauzisha vitu vyote alikuwa navyo, akarudia akainunua ile parcelle ya maoro
Akei, ateki biloko nyonso azalaki na yango, azongi, asombi lupango wana ezalaki na ba or
ili ikuwe yake.
mpona ezala ya ye.
Amen.
Amen.
Unamuelewa mifano ya Yesu Kristo?
Oyoki masese ya Yesu Kristo.
Leo tunaongea na Yesu kabisa.
Lelo tozosola na Yesu.
Mwenye hataki kumsikia Yesu hapa atapata taabu.
Soki moto alingi koyoka Yesu te, akozwa
Yesu anaongea. Huyu ndio ufalme wa mbinguni.
pasi. Wana nde mokonzi ya lola.
Jamaa akarudia baada ya kuuzisha vitu vyote iko navyo, akaleta pesa, akanegosia ile parcelle.
Motu wana azongi après koteka biloko wana nyonso aza na bongo na ye, akei na leta konégocier mpona azwa parcelle wana.
Mbona nataka kununua hapa?
Nalingi nasomba esika oyo.
Akamwambia nunua, unazo ngapi? Akatoa pesa.
Bayebisi yo oza na combien, somba. Abimisi mbongo.
Kumbe yeye amejua kitu kiko chini ya udongo.
Nde ye ayebaki biloko eza na se ya mabele.
Biblia inatuonyesha kwamba huu ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani kubwa ambacho tunapaswa kufanya nguvu zote.
Bible elobi bokonzi ya lola eza eloko oyo ya makasi tokoki kosenga, tokoki kosala na makasi nyonso tozwa ya bokonzi wana.
Amen. Kama kweli ni kulala kukesha, tuifanye.
Soki eza veillée, to veiller.
Kama ni usingizi bora tuache, lakini ufalme wa mbinguni tusiukose.
Soki kolala, tozanga mpona me bokonzi ya lola tozanga yango te.
Chochote kinaweza kuwa gharama ya kuupata, tunaweza tukakifanya au tukakitoa, ili mradi tupate ule ufalme.
Eloko nyonso oyo ekoki kozala ya malonga mpona tozwa bokonzi ya lola, il faut tosala nyonso mpona tozwa bokonzi wana.
Amen.
Amen.
Naona tunakaribia kumaliza.
Namoni tolingi tosilisa.
Mathayo 13 hapo hapo tushuke kidogo tu hapo kwenye mstari wa 45 na 46.
Matthieu 13 kaka wana, tokita kaka na 45.
Kasema tena ufalme wa mbinguni
Mpe bokonzi ya lola
umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
eza lokola moto oyo atekaka mpona koluka ba lulu oyo ya kitoko, oyo ya kitoko.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Sikoyo ake koteka biloko oyo nyonso azalaki na yango mpona kosomba place wana.
Amen.
Amen.
Hii lulu nilikuwa naitafuta, nikaitafuta kwenye internet, nikaiona nayo ni aina ya mawe ya almasi.
Lulu na bandaki kotala, sikoyo naye kozwa yango eza lokola ba cœur rouge oyo ezalaka ya lokola ba diamant, mais eza diamant te.
Nayo iko na bei. Mtu alikuwa mfanyabiashara ameiona, akaona tena nayo ni ya bei kubwa,
Amonaki yango eza ya cher,
na yeye akafanya vile vile, akakimbia
ye mpe akimaki,
akauzisha vitu vyote alikuwa navyo, akarudia akainunua.
ye mpe ake koteka biloko nyonso azalaki na yango, ake kozonga kosomba place wana.
Ni kama vile hivi unaweza ukaniona na shene ya or
Lokola ndenge okoki komona nga na chaîne ya or,
na ukajua naiuzisha pesa ndogo.
okanisi na koteka yango mbongo moke.
Kama unajua ile valere, utafanya mbinu zote na wewe uwe wa kwanza wa kuinunua. Amen.
Soki omoni nga nazoteka, oyebi valeur na yango, kosala makasi mpona ozala moto ya liboso kosomba yango.
Hivi ndivyo ufalme wa mbinguni unafananishwa.
Yango wana bokonzi ya lola eza kolakisama.
Hapo 47 panasema
Na 47 elobi,
hivi 47 hadi 50 panasema
47 ya 50 elobi,
ufalme wa mbinguni tena unalinganishwa na wavuvi wa samaki
bokonzi ya lola eza lokola bato oyo basalaka pêche ya mbisi.
ambao wamedimbukiza mu maji ile neti.
Sikoyo bakotisi bwatu
Amen. Neti iko chini ya maji
monyama na bango, ele monyama eza na kati ya mai.
inakamata kila kitu,
Monyama wana ebendaka biloko nyonso, ezala mbisi, ezala ndakala, ezala nyoka, ezala nzete, bango kaka babendaka kaka babwaki na kati ya bwato.
iwe samaki, iwe dagaa, iwe nyoka. Ikiingia wakishika wanashika. Wakifikisha kwenye ardhi ndo wataona hii tunaipeleka, hii itabakia, na hii inabakia, tupa kule mwa maji.
Ele bakomi pembeni ya zelu nde balobi oyo tokobwaka, oyo tokozwa, oyo ya mabe tobwaka yango na kati ya mai.
Amen. Na ufalme wa mbinguni ndio vile,
Bokonzi ya lola eza bongo.
kuna neti imeshaingia hapa.
Paza monyama esi ekoti awa.
Amen.
Amen.
Tuko hapa lakini kuna neti, kuna kanisa inatukamata sisi wote, tunaingia,
Toza esika oyo me paza monyama, toza na église ezosimba biso nyonso, tozokota na kati ya église.
lakini kuna siku tutafikishwa sehemu moja
Me paza jour moko tokokoma esika tokokoma, mokonzi mpe akotala
na mfalme ataangalia samaki nzuri ya kwenda nayo ni ipi kwenye ufalme.
eloko ya malamu oyo nakokota ekokota na lola eza ya wapi.
Amen. Samaki mbaya haitaenda, tasema tupia huko, hii hatutaikula.
Mbisi ya mabe ekokota te. Mokonzi akoloba bwaka yango kuna, oyo tokolia yango te.
Napeleka samaki zenye tamu. Kama kuna nyoka imeingia, hakuna mwenye ataipeleka.
Soki baza nyoka, mutu moko akomema yango te, bwaka yango oyo pembeni.
Tasema tupia huko. Amen. Yesu anaongea maneno makali na mifano ya ajabu.
Yesu azoloba masese ya makasi. Yesu alobi Matthieu 25,
Mathayo 25. Msichoke, tunakaribia kumaliza naona.
tolingi tosilisa.
Mathayo 25
Matthieu 25
verset 1
oke na 1
jusqu'à 13.
tina 13.
Na hapa hatutasoma, mtasomea nyumbani kwa kuokoa muda.
Wana tokotanga te, bokotanga yango na ndako.
Mathayo 25 verset 1
Matthieu 25 verset 1
mpaka verset 13, 13.
tina 13.
Biblia inasema hii ni jibu nyingine Yesu amewajibu.
Bible elobi eza réponse mosusu Yesu apesaki bango.
Akamwambia kuhusu ufalme wa mbinguni. Akamwambia huu ufalme wa mbinguni, mimi nawaelezea hivi kwa kifupi.
Bokonzi ya lola,
Amen.
amen. Ngai nakoloba na mokuse.
Huu ufalme wa mbinguni unalinganishwa na wanawake 10
Bokonzi ya lola eza lokola basi 10.
ambao walikuwa ni kundi hiyo 10 na grupe mbili, ambayo watano kati yao 10
Basi 10 oyo na kati na bango mitano bazalaki na mayele, mitano na kati na bango bazalaki bazoba.
wana akili. Amen. Wengine 5 hawana akili. Amen.
Amen.
Sasa wakawa wameambiwa kutakuja
Bayebisaki bango mokonzi ya libala akoya,
bwana harusi. Sasa muwe tayari,
bazala prêt,
mchukue mataa na mafuta, sijui koroboi na petroli.
bozwa minda na bino, bokotisa yango mafuta,
Amen.
Sisi tunaielewa vizuri watu kutoka Afrika.
Bozwa minda na bango, botondisa yango na mafuta.
Koroboi na petroli
Boyebi kaka mwa kopo wana ya moke moto akoki kotia ata pétrole.
na mazutu. Hawa wanawake Biblia inasema wale wafie, tuseme kwa lugha ya kisasa, taelewa vizuri, taelewana.
Basi wana, ba jeune fille wana,
Hawa wanawake watano wakawa na mafuta na koroboi sawa sawa,
ba jeune fille wana 5 5 bazalaki na minda na bango etondi mafuta.
lakini hawa watano walikuwa na makoroboi yale mataa, lakini mafuta yakaisha,
Mais ba 5 mosusu bazalaki na minda na bango, mais minda na bango esilaki.
na wakajilalia wote, wakalala wote 10.
Balali pongi, bango nyonso balali 10.
Wanaposinzia wakasikia wanawaamsha, amkeni, amkeni, amkeni,
Ndenge bango 10 balalaki, bayoki kaka balamusi bango, bolamuka, bolamuka.
bwana harusi anaingia, anafika, anafika, kuwa tayari.
Mobali ya libala akomi, akomi.
Wote kutoka usingizi.
Bango nyonso balamuki na kati ya pongi wana bazalaki.
Makoroboi iko wapi?
Mutu na mutu aluki mwinda na ye, mutu na mutu asimbi mwinda na ye.
Mataa. Watano wenye akili wametengeneza, wamejitayarisha na kila kitu kinatakiwa
Mitano oyo ya mayele bazalaki na biloko na bango nyonso oyo esengelaki bazala mpona mokonzi ya libala azwa bango bakota na kati ya bokonzi ya lola.
ili bwana harusi wapeleke waingie kwenye ufalme, wako tayari.
Bango bazalaki prêt.
Wale wengine wenye hawana akili wamekosa kuelewa nini natakiwa,
Bango mosusu bazalaki na mayele te, bakokaki koyeba te nini esengeli bazala na yango.
wamekosa kutafuta yale mafuta ya taa mapema,
Bazangaki koluka mafuta oyo ya minda avant.
ndio kuanza kuwaomba, tusaidie mafuta sisi na tara yetu haiwaki.
Yango wana bakimi mbangu, bakomi koyebisa bango, bosalisa biso na petrole na bino, minda na biso ezangi.
Nao wakawaambia, haya mafuta tunayo sisi yanatutosha, mwende na nyinyi mununue.
Baninga na bango balobi, mafuta biso toza na yango ekoki na biso, bino bokende kosomba ya bino.
Ndo wakakimbia wakaenda kwenye maduka kununua.
Sikoyo bakimi mbangu bakende kosomba na kati ya boutique.
Bwana harusi akawa amefika, akamwambia mkuye, mataa yanawaka, ndiyo iko sawa, mafuta yamo ndani.
Mobali ya libala asi akomi, bao bazalaki na minda na bango, ayebisi bango minda na bino ezopela, mafuta eza, balobi ye, ayebisi bango bokota.
Akamwambia ingia. Na mlango kwa wakafunga mlango.
Na pe porte ekangamaki.
Wewe funga mlango.
Porte ekangamaki.
Wale wengine wakawa wamarudia, piga piga kwa mlango, tufungulie, tunakuja na sisi, hivi mataa yanawaka.
Bao mosusu bakomi kozonga, bakomi na porte, tofongola, fongola biso tokoti, minda na biso epeli.
Ambia saa imeshapita, tumeshafunga.
Ayebisi bango RC eleki, nasi nakangi porte.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Nzambe asalisa biso.
Ni Yesu ika anaongea hapa, sio mimi.
Wana eza Yesu azosolola, eza ngai te.
Anatuexplique, anatuelezea huu ufalme wa mbinguni unavyofananishwa.
Azolakisa biso makambo nyonso, bokonzi ya lola ndenge ezali.
Si kila mtu hapa anatamani akutane na Yesu hivi.
Mutu na mutu lelo azolinga akutana ata na Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaongea naye hapa, anatuexplique ufalme wa mbinguni
Tozosolola elongo na ye. Yesu azoyebisa biso ndenge bokonzi ya lola ezali.
ukoje.
Boza ndenge nini?
Mungu atusaidie.
Nzambe asalisa biso.
Tumalizie katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo ya 25:25.
Tokende kaka na Matthieu kaka wana 25
Mathayo 25:25. Naona ndo tutamalizia. Mstari wa 14
na 14
kwenda mpaka 40.
tina 40.
14 mpaka 40.
Obandi kaka wana na 25,
Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 40. Chapitre 25
obandi na 25 14 tina 40.
verset 14 à 40. Ndiyo. Biblia inasema kwamba, mtasomea nyumbani,
Bible elobi, bokotanga ngo na ndako, elobi
inasema huu ufalme wa mbinguni
bokonzi ya Nzambe
unafananishwa na bosi mmoja au kampuni moja.
eza ndakisa lokola
Tuseme bosi, kama vile Biblia inasema, alikuwa anataka kusafiri.
compagnie moko ou bien patron moko alingaki avoyage,
Akasema pesa sitabakiana nazo.
alobi mbongo na kotikala nango te.
Akachukua mtu akampatia 5, baki unafanya business.
Azwi moko na moko, apesi moko 5, osala mombongo na yo.
Akachukua mwingine akampatia 2, ambia baki unafanya business.
Azwi mosusu apesi ye 2, tikala ozosala mombongo na yo.
Akachukua na mwingine akampa 1.
Azwi mosusu apesi ye moko.
Akaenda zake kufanya biashara, akarudia.
Mpe ake na ye kosala biloko na ye, ere azongi,
Aliporudia akamwambia, nataka raporo.
ayebisi bango: nalingi sikoyo bopesa ngai eyano.
Ule wa tano akamwambia, bwana wewe umenipa tano, ndugu yangu, nimepiganisha
Ya liboso ayebisi patron: opesaki nga 5,
kachapa kazi, zile tano zimezaa tano, nimepata faida ya tano tena.
me nabetaki mosala oyo eboti mitano lisusu.
Akamwambia tano zako za mtaji umenipatia, hizi ni tano nazo za faida.
5 na yo oyo opesaki nga mpe 5 oyo ya nyongo oyo nazwi yango oyo.
Na ule wa mbili nayo akamwambia vile vile, akamwambia mimi si umenipatia mbili,
Oyo mosusu alobi: opesaki nga 2,
nimechapa kazi mpaka nikafaidika mbili zingine, hizi ni faida na hizi ni mtaji umeniachia.
nabetaki, nasalaki mosala mpe nazwi lifuti mibale, yango oyo.
Ule wa moja
Oyo ya moko
akamwambia
ayebisi patron na ye:
wewe si umenipatia moja,
opesaki nga 1,
ndugu yangu mimi sitaki shida na mtu.
ngai nalingi problème na mutu te.
Watu wameshaniambia kwamba wewe uko mtu mubaya mgumu kufanya naye biashara.
Bato basi bayebisi ngai yo oza mutu mabe, ozalaka maboko lokola boxer mpona kosala na yo mosala.
So mimi sikutaka fujo,
Lokola ngai nalingaki na ngai makelele te,
chukua moja yako, si wewe umenipatia, umeniachia.
zwa mbongo na yo kaka moko oyo otikela ngai yango oyo,
Tuachane wazima, sina deni na wewe.
totikala kaka na malamu, naza na nyongo na yo te.
Wamesha niambia wewe unakuwa mtu mgumu, sitaki shida.
Bayebisi ngai yo ozalaka motu mabe, nalingi mo problème te.
Mimi nimeona nikitumika sijui. Akaeleza eleza mambo yake, yeye hakuna faida.
Ye sikoyo alobi lobi amoni azwaki ata ya likolo ebotaki eloko moko te.
Mbia chukua moja yako. Amen. Eti ule bosi akamwambia ule wa kwanza, mwambia wewe umeweza kuaminika katika kidogo.
Nde patron wana ayebisi ya liboso: yo ondimi nga na moke,
Mtapasomea nyumbani, ni pazuri sana. Akamwambia wewe umeweza kuaminika katika kidogo, katumika vizuri na faida zimepatikana.
botanga na ndako eza malamu. Yo omonaki nga motu malamu na kati ya moke mpe osali mpe ozwi.
Mwambia wewe kuanzia leo na kuinua.
Sikoyo natomboli yo likolo,
Kwanza tutafanya na biashara zingine kubwa kubwa, hivi naingia mkampuni yetu.
sikoyo tokosala na yo ba mombongo ya minene minene mpe okoti na kati ya kompanye na nga.
Na ule mwingine wa mbili naye alikuwa akamwambia vile vile, na wewe umetumika vizuri, umeaminika katika kidogo, utaingia kampuni yetu tufanye na vingine vikubwa, utaweza kuaminika kwenye vitu vingi.
Ayebisi mpe oyo ya mibale: yo mpe osali malamu, yo mpe kokɔta na kompanye na ngai mpo na yo osalaki na moke mpe nakoki kondimela yo na ya monene.
Ule naye akamwambia wewe hukufanya chochote, sione chenye unaweza kuingilia mkampuni yetu, haujui kufanya biashara, uko mvivu,
Ayebisi yo mosusu: yo osalaki eloko moko te, yo mpo na okɔta na kompanye na ngai oyebi kosala eloko te, oza mutu ya goigoi, osalaka eloko moko te.
haukutumika, yani haukufanya chochote, uombe, lakini nione kama umejitahidi. Akamwambia wewe nenda zako, usiingie huku mreception, bakia huko.
Yo osalaki ata eloko moko te, ezalaki malamu ata olingaki osala na mbongo wana mpo na oloba: patron, nasalaki me nazwaki te.
Lakini wengine wa kwetu ingie mreception tu enjoy faida zimepatikana. Amen.
Amen.
Huyu ndo ufalme wa mbinguni.
Wana nde bokonzi ya Nzambe.
Mnaielewa lugha ya Yesu?
Bozoyoka ndenge Yesu azoloba?
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Toza elongo.
Ukishuka sasa, kama huko nasoma,
Soki okiti ozotanga
panasema kwenye mstari wa 32, 32, ndo panasema eti atawabagua kama kondoo na mbuzi,
na 32, elobi nde akopona bango lokola taba na meme.
awachukue wenye wamefanya venye wamekubaliana,
Bao bandimaki kosala, bao balandaki mibeko na ye,
wenye wamefuata sheria, awaweke ngambo yao.
atia bango na kote na bango, na bao mosusu
Wengine karama wamepewa ili waimbe au wahubiri au wasaidie watu au waombee wagonjwa,
bapesi bango libonza bateya, basalisa bato mosusu, babondela mpona bato ya maladi.
wakajikalia tu, hawafanyi chochote.
Bafandaki, bazosala eloko moko te.
Hao watawabagua kama kondoo na mbuzi, nao waweke nafasi yao.
Yesu mpe akopona bango lokola, akokabola bango lokola meme na taba, atia bao kote mosusu, bao kote mosusu.
Amen. Unaposhuka unasoma 35 hadi 36 palikuwa
Soki otangi na 36, 35, 36,
ndo ataanza na kuambia sasa,
nde akobanda koyebisa bango:
nilikuwa mgonjwa,
nazalaki maladi,
umekuja kuniona.
boyaki kotala nga.
Nilikuwa sina vazi, umenipa kanguo nikavaa.
Nazalaki na elamba te, me opesaki ngai elamba, nalataki.
Nilikuwa na njaa, mmenikulisha nikakula.
Nazalaki na nzala, bolesaki nga, naliaki.
Kuya Ingia kwenye ufalme wangu,
Boya, bokota na kati ya bokonzi na nga,
mfurahi pamoja na mimi.
bosepela elongo na nga.
Eti nao watamuuliza Mungu wetu, tumekuona wapi tukakufanyia hivyo vyote unataja?
Bakotuna Nzambe, tomonaki yo jour nini, tosalelaki yo makambo oyo nyonso jour nini Nzambe?
Tumekuona wapi huko mprizo tukakuja kukuona? Eti nao akatawaambia,
Mpe Nzambe akoyebisa bango
vile mumefanyia wale watu wengine wale wadogo,
ndenge osalelaki bato oyo ya mike, bozali kosalela nga.
mlikuwa mnaifanyia mimi. Eti atawaambia wale wengine nao,
Akoyebisa bango mosusu mpe,
nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nilikuwa naenda uchi,
nazalaki maladi, boyaki kotala ngai te, nazalaki bolumbu,
mavalizi yenu yalikuwa anavaa anajaa nguo
bavalisi na bino etondaki babilamba, ata tireti bokokoka te,
na tireti hamwezi kufunga, hamkunisikilia huruma.
boyokelaki nga mawa te.
Amen.
Amen.
Mlikuwa na pesa,
Bozalaki na bongo,
makonte,
bakonte na bakonte,
hamkunipatia chakula,
bopesa ngai bilei te,
ugali mnamwanga,
bafufu bozobwaka,
samaki mnamwanga, mikate mnamwanga.
mbisi bozobwaka, mapa bozobwaka.
Amen.
Amen.
Nenda mutupe huko kwenye moto.
Bokende kobwakama na kati ya moto.
Tawaambia wewe unatuonea, hiyo ni rasisme, hatukubali.
Bakoloba omoneli biso, tondimi te, ozomonela biso.
Tawaambia huko mtu mubaya weye,
Bakoyebisa ye oza mutu mabe,
huo ni ukabila.
wana okomi kopona bikolo.
Ambia hapana.
Akoyebisa bango oyo te,
Tumekuona wapi? Wapi tumekuona wewe?
tomonaki yo wapi wapi, toboyaki kopesa yo bilei, olobeli biso lokuta.
Unatusemea bongo. Mwambia mimi siwasemee bongo.
Ngai nayebisi bino lokuta te,
Kwa sababu hamkuifanyia wale watu wengine wadogo.
mpona bosalelaki bato ya moke te.
Ni mimi mlikuwa
Eza ngai oyo bozali kotosa ngai te, bozali na ntina na ngai te, bokende,
hamjali. Mbia nenda huko. Tupa huko kwenye moto. Amen.
bokende kobwakama na moto.
Mungu atusaidie.
Amen.
Eti hapo ndipo itakuwa
Nde alobi wana nde ekozala,
siku Biblia inaita siku mbaya.
nde Bible ekoloba jour mabe.
Siku Biblia inasema kwamba msiombe ifike, kama vile wengine wanasema
Nde Bible elobi bosenga yango jour wana ekomela bino te.
tunaisubiri siku ya Yesu ikuye.
Tozozela mokolo ya Yesu aya.
Yesu sukuye tukuone, sukuye leo.
Yesu yaka tomona yo, yaka ata lelo tomona yo.
Lakini Biblia inasema
Me Bible
unapoomba usiombe hii siku ifike,
elobi kosenga mokolo wana ya koya Yesu ekomela yo te,
sababu haitakuwa siku ya furaha.
mpona ekozala mokolo ya malamu te,
Itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno.
ekozala mokolo ya kolela mpe kolia mino,
Itakuwa ni siku ya kushangaza.
ekozala jour ya kokamwisa.
Itatuuma kama tunaenda mbinguni, lakini ukumbuke mtu mlikuwa mnalala naye kumakesho, naona naenda motoni.
Ekoswa biso soki oke na lola komona moto oyo bobandaki kozala na ye na veille ake na lifelo.
Hata kama unaenda mbinguni hautafurahi.
Ata soki oke na lola okosepela te.
Mtu mnalala naye, mnaomba, unampa hitaji anakuombea,
Moto oyo bozolala elongo na ye azobondela mpo na yo,
mnapiga chorus, mnaimbia pamoja.
bozoyemba elongo,
Siku haitafurahisha. Biblia inasema usiombe ifike hii.
mokolo wana ekozala mokolo ya esengo te, mpo Bible elobi kosenga mokolo wana te, ezala mokolo ya winter te, ezala mokolo ya mbula te.
Mpaka Biblia inasema muombe hii siku isifike wakati wa vintere, isifike wakati wa mvua ikiwa inanyesha.
Oh Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Biblia inatukatalia.
Bible eboyeli biso, ekozala jour ya esengo te.
Hakutakuwa na furaha. Itakuuma ukiona mtu mwenye hautegemea anaenda mbinguni, wewe unabakia.
Ekoswa yo komona moto oyo omonaki aza paye me ye akoti na lola.
Kweli unajitahidi, kuna
Yo oyo bandaki koloba yo oza mwana Nzambe otikali.
kazi ya Mungu unajishughulisha, unafanya, lakini ukiona unabakia wewe peke yako.
Soki omoni otikali yo moko. Oh Yesu tusaidie.
Kuna mifano mingi wametoa hapa kwenye Biblia
Paza ndakisa ebele Bible elobi.
ambayo Biblia inatuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu alikuwa anapatia kazi watu, wengine wanakuja saa 2, wengine saa 6, wengine saa 8, lakini wote mshahara sawa sawa.
Bible elobi bokonzi ya lola eza lokola mokonzi oyo abandaki kopesa bato mosala tongo pokwa midi.
Sasa kuna mtu anaweza kukuja nyuma yetu na shangara,
Okoki komona moto aye nsima na biso abongwami lelo,
anapokea Sasa kwa nini huyu anaenda mbinguni mimi?
Ye ake na lola. Ye akoti na lola.
Mungu atusaidie sana. Amen.
Nzambe asunga biso.
Sasa ufalme wa mbinguni
Sikoyo bokonzi ya lola
ni jambo la kutafuta kweli.
eza eloko ya koluka makasi.
Ufalme wa mbinguni
Bokonzi ya lola
huko hivi,
eza boye.
ukiona watu wanapona, watu wanalala wanaamuka, ile ni kazi ya ufalme wa Mungu.
Soki omoni bato bazobika, bato bazolala bazolamuka, wana eza misala ya bokonzi ya lola.
Ukiona watu wanapata chakula,
Soki omoni bato bazwi bilei,
ni ufalme wa Mungu,
wana eza bokonzi ya Nzambe.
na sio wakati wa mazuri tu.
Eza mpona bolamu kaka.
Ukiona hata mshida watu kama Danieli, ule ufalme wanaweza kulala kwenye hali ya simba,
Soki omoni ata na kati ya mikakatano lokola Daniel, omoni ake kolala elongo na
zile ni nguvu za ufalme wa Mungu.
bakosi, eza bokonzi ya Nzambe.
Ukiona watu kama Shadraka na Meshaki
Soki otali Shadrach, Meshach, Abednego, baza na kati ya moto.
wanasimama kwenye moto, bila ufalme wa mbinguni hauwezi. Ukiona mtu anasimama kwenye shida,
Soki bokonzi ya Nzambe te, balingaki bakoka te. Moto atelemi na kati ya pasi,
ukiona watu wanacheka lakini wana shida, ujue kuna ufalme wa Mungu unafanya kazi.
me omoni bato bazoseka, me baza na pasi, eza mpona bokonzi kaka ya Nzambe.
Ufalme wa mbingu unatutendea mazuri, lakini hata kwenye shida unatufariji, unatutia nguvu.
Bokonzi ya Nzambe ezosalela biso malamu. Ata bongo na kati ya mikakatano ezotia yo molende, ezopesa yo makasi.
Amen.
Amen.
Huyu ndio ufalme wa mbinguni.
Wana nde bokonzi ya Nzambe.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Yes. Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Kwa kumalizia, tawaomba tusome sisi wote katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, na iwe ombi la kumalizia mahubiri ya leo.
Na kosilisa, biso nyonso tokotanga yango na
Mungu awabariki sana. Ambapo wamemuuliza Yesu, tufundishe kuomba.
tokotanga na nini?
Nachokuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni ilikuwa ni swali kubwa. Yesu hakusahau kutaja, akasema mnapoomba mseme hivi.
Bozosenga boloba boye.
Amen. Tusome na tukiwa tunaomba, kwa sababu Yesu ameitoa kama ombi.
Matthieu 6
Ndiyo mstari wa 9 mpaka 13.
9 19.
Tutasomea pamoja wote na sauti kubwa. Amen.
Amen. Totanga biso nyonso na mongongo makasi.
Na hili ni ombi Yesu amesema.
Eza liloba oyo Yesu alobi.
Wamemwambia Yesu tufundishe kuomba. Tusome. Umepaona?
Batoma bayebisi Yesu, lakisa biso ndenge ya kobondela.
Mpaone, tusomewe pamoja sura ya 9, no, sura Mathayo 6
Matthieu 6
verse 9,
na 9,
mstari wa 9 mpaka 13.
obandi na 9 ti na 13.
Na hapo ndo namalizia. Amen.
Wana nde tokosilisa. Amen.
Najua mwenye kusikia amesikia.
Oyo aza na matoi ya koyoka azoyoka.
Wanapoangusha ng'ombe,
Soki ba place bakwesi ngombe,
kila mtu na kisu chake anakuja na kata haraka haraka ile nyama tamu.
moto oyo aza na mbeli ya makasi ayakaka kokata. Oyo aza na mbeli ya makasi azwaka biloko mingi.
Kaambia nyinyi saleni hivi.
Bino
Tusome.
bobondela boye.
Eti tuombeje? Tusome.
Tosambela.
Baba yetu,
Tata na biso ya likolo,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako litukuzwe, kombo na yo eya, bolamu na yo ekokisama na kati ya mokili lokola oza na lola.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu,
Pesa biso ngolu na biso, limbisa banyongo na biso lokola biso tolimbisaka bao baza na banyongo na biso.
na usitie majaribu, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kotia biso na kati ya komekama te, me bikisa biso na monguna, mpona bokonzi eza ya yo na makasi na
Amen.
libela libela. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.